Na tumekuja hapa kutimiza ahadi yetu. Mimi niliwaeleza Wakenya ya kwamba tuko na Wakenya karibu milioni 6 wanaishi katika mazingira ambayo sio mazuri. Wakenya wengi wanaishi katika ile inaitwa informal settlement. Na mimi niliwaahidi ya kwamba mpango ambayo tulikuwa nayo 2017 ya kuhakikisha ya kwamba tunajenga manyumba ili Wakenya waweze kuishi mahali pazuri, tutengeneze nafasi za ajira kwa vijana wetu, na vile vile tupanue biashara na uchumi kwa kuhakikisha kwamba economic activity inaendelea katika taifa letu la Kenya. Hiyo kazi ndio hii. Hii ni mradi wa 7 na wa 9 leo, na mimi nataka niwahakikishie kazi itakuwa hii kila wiki ama kila baada ya wiki 2 tutakuwa tunazindua mradi mpya mpaka tufikie malengo yetu ya kuhakikisha kwamba nyumba 200,000 zinajengwa kila mwaka katika taifa letu la Kenya.